Inakuwa ni aje mwanangu Bongo24, the house for exclusive interview. Mimi naitwa Mr. Mamen. Nimekuja kupiga story leo tena my brother ABIKUBANGA all the way kutoka Konde Gang bwana. Habari kidogo zimekuwa za moto moto kule Konde Gang, mara sijui HARMONIZE kanunua macheni, sijui mara ya mamilioni, mara ya bilioni. Nikasema tupate uhakika kwa Abby Chams pia na kinachoendelea pia kati yao na shemeji yao mpya Abby Chams, na mara huku Mbosso sijui kaondoka Wasafi, sijui mara Baba Levo kumpostia Aslay. Tuyaelezea maana ABIKUBANGA naye kidogo mshukunyiko kwenye sekta hizo. Bwana, kwaje ndugu yangu?
Hayo kitu niambie mzee wangu.
Vizuri.
Alhamdulillah tupo.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda sana mwanangu ya.
Sawa. Kule mnakula ugali sasa hivi shemeji yenu mpya, maana kidogo Abby Chams yeye kupika ugali sio vitu vyake.
Anakula ugali bwana, kwa nini asile ugali? Anakula ugali, iko sawa tu, wala hana shida.
Sawa sawa.
Anakula ugali. Sasa hivi tunataka tumpeke chitoli, sasa tukamlishe ming'oko, vitundi, kuna vitu vyakula vya asili vya nyumbani. Kuna kitu kinaitwa chikandanga.
Aha.
Abidi akale chikandanga Abigail ya.
Sawa sawa. Hivi ni kweli kabisa HARMONIZE hatorudiana na ex wake yoyote, na ni kweli kwamba amefall kabisa na Abby Chams na wana mahusiano kwa sasa?
Swala la kurudiana na ex wake hilo sitalijua, sababu mtu anaweza kaongea hivyo lakini baadaye akatokea amerudiana naye, umeshanielewa? Haya, lakini swala la yeye kukua na Abigail Chams hiyo tena sio romance. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo official kabisa, kwa sababu wanapokutana wazazi wawili wa mwanamke na mwanaume, manake kitu kishahalalishwa tena, bado tu kwenda kanisani au msikitini kuhalalisha kwa Mungu sasa, lakini kwa wazazi tayari ishapita. Umeshanielewa ya? Kwa hiyo ni issue ya msingi kabisa hiyo, sio kwamba labda kuna mbamba mbamba mbamba, Abigail ni shemeji yetu hapa tunapoongea mimi na wewe sasa hivi yupo Konde Village mwanzo mwa ya kabisa kabisa.
Sahihi kabisa. Kwa mujibu wa Baba Levo, post yake inaeleza kwamba Mbosso anaenda kuwa msanii wa kwanza kuondoka WCB Wasafi bila kutozwa chochote. Kwa mujibu wa Baba Levo ameeleza hivyo kwamba yeye anahama katika ile lebo ya Wasafi WCB, anaenda kujitafutia maisha mengine, lakini Diamond ameamua kuto kumtoza chochote Mbosso kwenye hilo. Pengine ni jambo jema pia, na ni mara ya kwanza tangu tulisikia hilo swala.
Sawa, Mbosso anataka kutoka pale, lakini mimi nahisi kama muda wake wa yeye kutoka umefika, kwa sababu mkataba wake umeshafikia mwisho.
Kivipi?
Umeshanielewa? Si tuliambiwa pale amesaini miaka 8. Sasa ameingia pale 2017, 2025 sasa hivi. Mkataba umeisha. Kwa hiyo wao wanasema kwamba tunamwachia free ili mradi isionekane kama mtu fulani walimtoza, mtu fulani walimtoza alafu huyu amemwachia free. No. Pointi ya msingi ni kwamba jamaa mkataba wake umeisha na amegoma kurenew mkataba. Anataka ajitafutie mwenyewe maisha yake mwenyewe.
Okay.
Ya, huo ndio ukweli kwamba jamaa amegoma kurenew mkataba. Ya, anaona wenzake wanaendesha marenji, wenzake wanafanya hivi, wengine wamemkuta kwenye game, kina Chino wana mani, kina nani wana maisha yao. Kwa hiyo anaona mimi nitakaa hapa mpaka lini ndugu yangu? Na mimi nishakuwa mtu mzima. Alafu kingine ana wasiwasi asije akaanza kutoka Zura kabla yake yeye, wakati Zura amemkuta yeye. Kwa hiyo tunaonekana wewe mzee tena mko kama mzee nanga tena. Umeweka mizizi hapo ndugu yangu, unashindwa kung'atuka kwa tafuta maisha yako, na wazazi na ndugu na nani unataka uwasaidie. Kwa hiyo kaona asije akaanza kuchomoka ulemu, alafu mimi nimebaki hapa. Itaonekana mimi wa 4.
Okay.
Kwa hizo zote ni point hizo kwamba anaweza anatamani kutoka kwa sababu asije akaanza kutoka yule mdada, yeye akaonekana amekaa pale. Lakini kingine mkataba wake umeisha. Kwa hiyo yule hawamwachii bure. Wasije wakawa wanadanganya watu, yule hawamwachii bure. Kaingia 2017 pale mwezi wa 11, kaachiwa mwezi wa kwanza 2018. Mkataba umeisha. Yaani kama umebakia labda miezi. Kwa hiyo hawamwachii bure.
Sasa sio kwamba labda kwa nataka kutuambia pengine labda Mbosso yeye amegoma kusign tena.
Amegoma, sio kama, yani hiyo amegoma official kabisa kwamba mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa nataka nikajitafutie. Amegoma kusaini, na ndio maana wale pale ukitaka kujua wale ni wanafiki, wale ni wagombanishi, wale ni wachochezi, wamempost Aslay. Kwa nini umpost Aslay? Kwani wasanii wako hao tu? Kwa nini usiende kumchukua msanii mwingine yoyote yule mkaja mkamsaini? Kwa nini unaenda kumchukua msanii, unataka mumsaini tena msanii ambaye alikuwa pamoja na yeye na Kani?
Unataka kutuambia ile post ya Baba Levo kumpost Aslay
Wanatengeneza mazingira ya kutaka kumstress Kani kwamba wewe umetoka hapa sasa tunamchukua mtu wako ambao ulikuwa naye kwenye kundi lenu mara ya kwanza.
kwamba
Ehe.
tunaweza tukategemea kumbe Aslay akasaini kule.
Muda wote.
Ha?
Muda wote, muda wote. Na wafanye hivyo kwamba labda jamani mkali sana au labda wanafanya hivyo ili kumstress huyu ambaye anatoka. Umeshanielewa kwamba wewe bana ukuwa mkubwa kuliko huyu, sema brand ndio ilikuwa inakubeba. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuoneshe kwamba huyu anaweza kuwa mkubwa kuliko wewe. Ndio anachokifanya wale, kumtengenezea tu mtu mazingira kwamba kwa sababu anatoka basi. Yaani anataka aishi pale milele, wamnyonye we mpaka abakie mifupa tu.
Ila Mbosso mbona mambo yake yalikuwa yanaonekana yanaenda kabisa, kila goma akitoa hit song, shows zile safi nini.
Kutoa hit song sio issue. Sasa show unapata shilingi ngapi? Na kutoa ngoma sio mchongo. Unaweza kuwa unatoa ngoma zina hit kweli, lakini unapata nini kwenye hizo ngoma? Return yake sio kubwa tofauti na ungekuwa mwenyewe. Umeshakwenda kuniambia yeye na Big Seven wanafanana, yeye na Konde wanafanana mafanikio.
So kweli.
Yeye na Chino Wanaman wanafanana. Kwa sababu kwa Big huko nimeenda mbali sana. Umeshasikia, umeshaona? Chino Wanaman tunamfikia kwa maendeleo. Kwa hiyo unavyoona yani movement kwamba anapotokea Chino, anapotokea huyo Kani wanafanana.
Na kwa Mbosso yaoneshe mambo yake.
Ah, hamna cha kuonesha mambo yake. Kila msanii anataka awe mkubwa mzee.
Kuna shabiki alisema kikohozi cha Konde kile kimemponza Mbosso.
Ah, kile kikozi alichokaa na koa. Yeah, of course. Yani nafikiri alikuwa anajua muda wangu umeshafika sasa hivi hawana cha kunifanya kwa sababu kama mkataba wao nimeshautumikia vya kutosha na muda umeshafika. Kwa sasa hivi yuko free kufanya chochote. Watu walikuwa wanatamani kufanya hivyo vitu kitambo.
Okay.
Sio kwamba watu watamani kufanya ngoma na Konde, no. Wewe nakutolea mfano tu. Yule msanii wao wa kike toka amesajiliwa pale, umemwona ameenda kuhojiwa na media gani tofauti na kwao? Alafu unavyoona ni haki hiyo. Kwa wao wanaweza kuona ni haki kwa sababu wamemwajiri. Yule aliyeajiriwa wanamtendea haki. Hajawahi kwenda kwenye media yote, hatujai kwenda kumwona ameenda Clouds, EFM, sijui Clown, sijui. Yule ni msanii wenu lakini ni msanii wa wote. Yaani Watanzania wote wanategemea wapate flavor zake, Watanzania wote wanataka wapate huduma yake, umeshanielewa? Hata kama ni msanii wenu. Yaani wewe huwezi kutoa gari la Mwenge Kawe, ukapiga mstari wa Mwenge Kawe, afu ukaamua kulipitisha njia ya Makumbusho kwa sababu gari lako, haiwezekani. Yaani umeshalitoa kwa jamii, kwa hiyo inatakiwa iwe huduma ya jamii. Wewe usubirie hela yako basi. Lakini huwezi kusema hili gari ni la kwangu, umelisajili kabisa Buguruni, Ubungo. Alafu kwa sababu gari ni la kwako unataka ulipitishe Magomeni, haiwezekani. Ndio wanachowafanyia wale, kwa sababu ni wasanii wao, wanawakomandi kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Kwa sababu ukiangalia msanii anatakiwa awe free. Ndio maana hata sisi Ibra sasa unaona tumemwachia tu. Afanye ngoma na mtu yoyote, anashinda Kings Music, anafanya chochote anachokitaka. Ukienda kwa Mr. Tita unamkuta. Ndio msanii anavyotakiwa ajichanganye, akutane na watu tofauti tofauti.
Sasa Harmonize na Alikiba si familia tayari.
Ah, ndio hivyo, ndio tunataka iwe familia kwa sehemu zote, yani kwamba watu waishi peace, umeshanielewa? Sasa msanii mnambana asiende kufanya interview sehemu nyingine, mnambana asiende media fulani kwenda kufanya interview, ndo nini sasa? Wakati watu wanataka huduma yake na yeye ni Mtanzania. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinafanya hata wasanii wenyewe wanaona vinawaboa, kila siku utaenda kuhojiwa na mtu mmoja, wewe kila siku utaenda media moja, wakati kuna media zingine zinakutaka bro.
Kuna Mwijaku anasema kuna tajiri kutoka Muleba ndo amemng'oa Mbosso.
Ah, sio amemngoa. Hakuna mtu anaweza kwenda pale akamlipia yule jamaa bilioni au milioni 700, 800 kama walivyotoa kina Konde, au hawezi. Yule mkataba wake umeisha. Kwa hiyo amepata bosi wa kumsimamia, sio yeye ndo ameenda kumngoa pale.
Okay.
Amepata bosi wa kumsimamia. Hiyo hata mimi nimeisikia hiyo issue. Kwamba na mimi najua tu kwamba yule kwa moment ambazo amezipiga na alipofikia sasa hivi kupata bosi ni hize. Umeshanielewa ya. Na ndio maana wale imewauma baada ya kusikia jamaa amepata bosi, wanajua sasa hivi ataposti ana gorofa, wanajua sasa hivi ataposti anatembea na marenji, kwa sababu sasa ashapata bosi. Kwa hiyo ndio maana wanamstress kwamba sawa, hata kama utaonekana una maisha fulani hivi, lakini sasa sisi tunataka kustress kwenye mziki kwamba huko kwenye mziki hauna kitu, ulikuwa unategemea rebo. Na ndio maana wameenda kumchukua jirani yake, mtu ambaye alikuwa naye ya moto, wanataka wamtoe ili wamuumize roho. Wasanii wako wangapi kaka, kama Zumulao ni kusaidia?
Si sababu leo wamesema watasaini kama wasanii 9 hivi.
Wasanii 9 atawapata wapi sasa wakusaini pale? Kwa hiyo na yule Divoice wanakuwa 10 au?
Watakuwa 9 mwaka huu 2025.
Maana huyo mmoja amewashinda mpaka leo watu hawamjui. Hao 9 wanaokuja walipata bahati kupata vipaji vya ukweli. Walipata bahati kumpata Konde Boy ana kipaji kweli, Rayvanny ana kipaji kweli, umeshanielewa, kina Zuchu, kina Maromboso wana vipaji kweli. Sasa hivi watawapata wasanii wa hivyo. Umeshanielewa eh? Kwa sababu wale wakimchukua mtu ambaye ana kipaji, watu wenye vipaji wengi wana misimamo bro. Kwa sababu mtu hata kama ni underground, sio kwamba ajui kwamba mimi ni mkali. Umeshanielewa eh? Yaani mtu unakuta ni underground lakini akienda studio kuna sifa fulani anazipata, kuna wasanii fulani hivyo wanafanya backup mpaka kwenye nyimbo za wasanii wakubwa, lakini wenyewe hawajulikani. Wanashindaga tu ma studio. Na wasanii sio kwamba hawajui, wanawajua na wanawaogopa, wanajua mtu fulani yule moto. Akija kutoka yule ni shida. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo kuna wasanii wengi tu wakali, mwingine kuchukua wasanii wengine wakawasaidia, sio lazima ukamchukua Aslay. Umeshanielewa? Kwa hiyo unamchukua Aslay ili kumuumiza huyu. Sisi tunajua nyinyi hamna nia njema.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Nimeona maveni yale yameyaposti leo hii Harmonize.
Ni dola 95,000 ile. Yaani kaagiza full package dola 95,000 kama milioni 230 kitu kama hicho.
ABIKUBANGA.
Haki lillahi. Pete zile, bracelet, saa na cheni. Pamoja na ile racket ya kila kitu.
Milioni
Dola 95,000. Kwa hiyo calculate kwa hela sasa hivi ya kibongo ndo utapata picha ni shilingi ngapi. Inafika hata 250 inaweza kufika.
Nakula zako shingoni zile Konde Boy mikononi nini?
Baba hatari, ndio maana watu wanatembea na mabodyguard, sio vitu vya kawaida. Mimi mwenyewe nimeona kwa sababu ile mzigo yeye alioda, akatoa nani anavyotaka na kila kitu nini fresh, kwa mimi nataka iwe hivi hivi, alafu yeye mwenyewe kwa sababu aliendaga Marekani kipindi fulani mpaka akafanyaga ngoma na wale jamaa wale. Alivyorudi ndo mzigo umemkuta sasa.
Sawa sawa.
Yeah, mzigo kaletewa nyumbani, siku analetewa mzigo na mimi nipo pale. Dola 95,000 risiti nana, nitakuja niwapostie risiti.
Sawa. Hivi pale studio kwa Harmonize official producer sasa hivi ni nani pale? Yaani official kabisa producer.
B-Boy Beat. Na juzi nimeenda nimemkuta.
Big Boy.
B-Boy Beat ndo producer wetu sisi. Hiyo ndo official producer. Kwa hiyo kama kuna wengine wanakuja kufanya tu kama second na nini vitu kama hivyo ya. Lakini B-Boy Beat ndo producer wetu ya.
Yaani yeye ndo official kwa Harmonize.
Yeye ndo official kwa Harmonize. Kwa hiyo ikitokea Harmonize ameenda kufanya ngoma na S2kizzy sawa. Akitokea na ndio maana tunataka wasanii wawaachie kama hivyo. Umeona Harmonize mwenyewe ana studio yake, lakini bado anatoka anaenda kufanya moment kwa wasanii wengine, kwa maproducer wengine. Ndio vitu vinavyotakiwa hivyo. Sio kwa sababu eti una studio yako ndio rekodi tu kwenye studio yako ndio nini, hakunaga hivyo vitu. Umeshaelewa, muziki ni kushare idea na nini na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi naomba tumalize na hii. Alikiba na Harmonize lini wanaachia kazi? Pengine kuna siri utuambie hapa. Mara kadhaa tushaona pamoja, mara ya kwanza kabisa Zanzibar ile, sijui kuna sehemu wakutana tena, mara juzi hapa Dodoma tena Harmonize na Alikiba walikuwa pamoja, pamoja na story na nini. Kazi yao sasa lini inaachia? Maana nimefuatilia comment wanasema bwana likitoka itakuwa balaa.
Sijajua hata kama wamerekodi, sijajua kiukweli kwenye hilo ya. Sijajua, ila mimi najua ninachokijua tu kwamba Harmonize yuko peaceful, yani kwamba akimwona legend yoyote, akimwona msanii yoyote ambaye anajua kabisa kuna kitu amekifanya, ana impact kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, lazima ataenda kumsalimia. Yeah, ni mtu wa kujishusha always.
Sasa.
Yeah, kwa hiyo so kwamba labda kuna project yoyote ambayo inakuja. Inawezekana ikawa kuna project, lakini mimi sina hizo info ya.
Sasa. Sema wanao Stan Bakora na Mwijaku wameachia bwana hilo. Sijui umelisikia.
Ngoma sawa, wameachia Dubwana of course. Kwanza ngoma yenyewe sio nzuri kwa sababu wale sio wasanii, umeshanielewa. Na unaweza kuwa sio msanii lakini ukapata bahati ya kutoa hit song, ila wale hata hiyo hit song yenyewe sidhani kama wanaweza kaifanya.
Wanasema wanaita Grammy.
Wamekosea sana. Mimi namlaumu sana manager wa Harmonize Chopa. Yeah, kwa sababu haiwezekani nyinyi mmetoa ngoma alafu mmechukua picha zenu mmeweka hapa picha ya DC hapa, mmeweka picha ya Stan, alafu katikati mmeweka picha ya Konde. Konde hajaimba, hajashiriki chochote, umeshanielewa. Na sijajua atapata mafanikio, yani itamlipa vipi? Kwa sababu nyinyi mnafanya hivyo, mnafanya biashara, mnataka watu wafuatilie wimbo wenu kupitia picha ya Harmonize. Umeshanielewa? Na mmeweka kabisa pale sijui X nini, mmemwandika mpaka na jina. Harmonize anafaidika vipi kupitia huo wimbo? Na shangaa Chopa haja complain mpaka sasa hivi, manager wa Harmonize, wakati itakiwa complain, awaambie bana shusheni hiyo picha. Kwa sababu mimi siamini kama wale wanaanza kumlipa Harmonize, siamini. Na hata kama wamemlipa Harmonize, kama amekubali kulipwa na wale wapumbavu wameenda kufanya kile kitu cha kipumbavu kabisa, basi Harmonize mwenyewe naye atakuwa mpumbavu vile vile. Huwezi kukubali watu wakakuzalilisha vile. Umeshanielewa, wewe ni msanii mkubwa, ni brand kubwa, au kama jina lako litumike kizembezembe tu. Haitakiwi. Yaani haitakiwi kabisa, umeshanielewa?
Shikaji labda.
Hamna ushikaji kwenye kazi. Kwa hiyo lazima watu wawe na mipaka. Umeshanielewa? Kwamba nyinyi kina DC ni watu wangu, mnanisupport na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini isifikie hatua kwamba tuingiliane kwenye kazi. Pale unamuingilia mtu kwenye majukumu yake, unamuingilia mtu kwenye kazi. Mtu ataviona kwamba Harmonize ameshirikishwa kwenye nyimbo mbovu kama vile. Hata siku nyingine akiona ameshirikishwa tena Harmonize na msanii mwingine, mtu anaweza asisikilize akaona huyu anafanyaga takataka tu kumbe. Umeshanielewa? Kwa hiyo unajishusha. Inatakiwa mtu akisikia bana hii nyimbo featuring Harmonize, mtu awe na hamu ya kwenda kuisikiliza. Lakini mtu anaona featuring Harmonize afu anaenda kwa anakuta takataka, na hii Harmonize how come mbona anafanya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo? Umeshanielewa? Kwa hiyo hata siku nyingine mtu akuzingatii, ndio maana tunasema wanashusha brand.
Wakosea.
Wanakosea, watafanya msanii wetu asizingatiwe. Yeah, lakini what all in all, mtu pia lawama ni Chopa. Chopa anatakiwa mtu wa kwanza kabisa kudoubt ile kitu.
Sahihi.
Kwa baba na DC na Mwijaku hatuna makubaliano na nyinyi, DC na mwenzako. Inakuwaje mnapandisha picha ya msanii wangu? Mbona sina makubaliano yote? Hamna kitu kama hicho, umeshanielewa. Kwa hiyo mimi sioni kama kipo sawa kwa upande wangu mimi. Hata kama wanatoa hit song sawa, acha watoe. Wanachotaka kutengeneza tu ile nani watu wao wanafuatilia na nini, unajua tena. Ila maisha ya Instagram mimi nimegundua ukifuatilia sana ma followers, kutaka kuwafuatisha ma followers wanachokitaka ili uwalizishe ma followers, ujue kuna vitu vingine utavikosea lazima.
Basi mimi nafikiria Big Banga kwa haya leo tumemaliza. Au kuna swala Big Banga?
Sina swala, ila watu wakae tu wajue kwamba Abigail Chams sasa hivi ndo mke wetu na tumepoa pale na tutamuoa. Ni lazima, lazima tutamuoa.
Eh?
Hatuwezi kumwacha mtu ambaye tunakopi naye kila kitu. Kila kitu tuna mechi. Hatuwezi kuacha hicho kitu mzee. Umri sawa, ana deserve kuwa na Harmonize kwa sababu kazidiwa umri na Harmonize. Unajua Harmonize alikuwa anatembea na wasanii wengi ambao wamemzidi umri. Na ukitembea na yani wadada ambao wamemzidi umri, na ukitembea na wadada ambao wamekuzidi umri, Wanakuwa wana wivu kupitiliza kwa sababu wanaamini utawachiti muda wowote, utaenda kutembea na wadogo wenzako.
Ndio. Sasa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo wengi wakija pale wanakuja kwa target ya kuja kuchuma kwa sababu wanajua hapa mapenzi hakuna, huyu bado mtoto ana safari yake. Lakini sasa hivi ametulia kwa Abigail Chams. Amzaliwa 2003. Kilimanjaro hapo.
Dogo kabisa.
Kadogo kabisa, kazaliwa 2003. Umeona? Ana mtoto hata mmoja, anaongea lugha zaidi ya 7. Umeshanielewa? Ana kipaji cha kuimba, kwao hakuna njaa. Ni mtu ambaye anaaminika na brand tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti, tunaona wanampa ambassador, umeshanielewa, akiwemo PMB, sijui nani. Tunaona kila siku ukitembea outdoors unakutana nazo zile mabango makubwa barabarani, umeshanielewa? Kwa hiyo
Nimesikia kwa sababu Abby Chams alikuwa anasema yeye hajawahi fanya chochote.
hajawahi kweli. Harmonize ndo mwanaume wake wa kwanza. Kwa nini ni siri?
ABIKUBANGA.
Ha? Hajawahi kufanya mapenzi na mtu yoyote, kama yupo apite mbele.
Mtu wa kwanza kufanya.
Ni Harmonize ndio mtu wa kwanza kutoka na Abigail Chams na ndiyo mwanaume wake wa kwanza. Kama yupo si apite mbele. Kwani ameshaimba na wasanii wangapi? Amesharun na wasanii wangapi? Atoke mtu aseme kama mimi washakuwa mtu wangu, atuoneshe hata message tu chatting. Hajawahi kutoka na mtu yoyote kaka. Harmonize ndio mwanaume wake wa kwanza. Ndio maana kwamba yule demu ana sifa zote. Kwanza ni portable demu fulani ambaye unaweza kaenda naye kiwanja watu wakakuelewa. Umeshanielewa? Yaani demu fulani sio unatembea na mtu likubwa ili la nini?
Sasa.
Umeshanielewa? Lakini sasa hivi anatembea na mwanamke ambaye ni underage kwake. Umeshanielewa? Kwa ni mtu ambaye anamfaa, anaweza kutengeneza naye malengo, akatengeneza familia, akatengeneza ni vitu vingi. Umeshanielewa?
Harmonize kafungua njia.
Demu ana akili.
Wa kwanza.
Demu kwanza amefika pale cha kwanza akamwambia sitaki moshi. Ukitaka kujua demu ana akili. Sababu demu ana brand kubwa, anakutana na watu tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti, tunaonekana anatembea na mwanaume msela.
Sasa.
Tunakupaje Mombasa? Kafika hapa akamwambia baba, mimi ni balozi wa makampuni tofauti tofauti, umeshanielewa? Cha kwanza mimi sitaki moshi. Kwanza mimi nimeshangaa siku nimeenda pale studio kwa Harmonize. Harmonize huwa ana washikaji zake fulani hivi, anawatuma tuma kwenye mambo yake, umeshanielewa? Sasa jamaa akawa anampigia simu akamwambia nikuletee ngapi? Harmonize akamwambia mimi leo situmii. Nilishangaa.
Bwana.
Kamwambia mimi leo situmii. Mimi niko zangu pembeni pale nikasema huyo ni kweli? Na ni kweli, nimekaa zaidi ya masaa 6 mpaka anatoka hajagusa kilevi chochote kinachohusiana na moshi. Mtu wake anayemletea anampigia simu anamwambia mimi leo situmii, niache. Kwa hiyo vitu sio kaona kama ni Instagram tu uongo uongo. Serious kabisa jamaa ameacha.
Abby Chams mitano tena.
Chams ni noma sana mzee, mitano tena kabisa kabisa. Yani Abby Chams ni mwanamke ambaye naona kabisa na anakuja kufanya revolution ya maisha ya Harmonize. Kabisa kabisa kabisa. Yani watasaidiana, Harmonize atamsaidia yule kwa sababu Harmonize ana brand kubwa, ana hela na kila kitu. Lakini Abby Chams atamsaidia Harmonize kwenye mawazo pia. Atamkumbusha baadhi ya vitu. Afu nilichogundua Harmonize anampenda sana Abigail.
Okay.
Yaani anampenda too much. Na mwanamke ukiwa unampenda obvious utakuwa unamsikiliza tu.
Sahihi.
Umeshanielewa? Lakini mwanamke ambaye umpenda hata kumsikiliza hawezi kumsikiliza. Wewe ufikiri Harmonize kuacha sigara ni kitu rahisi.
Gumu.
Lakini kaacha bro. Kaacha kwa Abigail. Ukitaka kujua kwamba ni noma mzee wangu.
Bwana limeisha ndugu yangu.
Limeisha ndugu yangu, imeisha sana.
Bwana baadaye bwana.
Haiwezekani. Yaani mmetoka Mwanza mpaka kuja hapa. Na
Ametoka Kahama.
tunampeleka wapi?
Tajiri tunakupeleka leo Liquid Bar Yombo.
Kwa watoto 2000.
Tunakupeleka Yombo tajiri.
Watoto 2000.
Sisi ni wenye mji wetu.
Ehe.
Sisi ni mastaa wa mji.
Ndio wewe.
Wewe leo tupo Liquid Bar Yombo.
Tunaomba hela.
Tajiri.
20,000. 20,000.
Tajiri, tajiri, subiri tajiri.
20,000.
Tajiri, tajiri. Tajiri.
20,000.
Tajiri, sikiliza.
Elfu 20,000.
Tajiri.
Leta leta.
Tajiri.
Watoto 2000 leo mnatuzwa ndani.
Tajiri. Unanionaga wapi mimi?